Umekuwa karibu sana na Mwijaku na kuona sasa hivi hata pia wakati mwingine unafanya zile, unapata endorsement za corporate. Tumekuona pia leo kwenye place ya mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini pia tunakuona unafanya activity tofauti tofauti. Hii ni kwa sababu ya uko na Mwijaku ndo akwambia bana tu deal pia na hiki kitu ama ni nini?
Hapana. Mwijaku anaweza kawa daraja, lakini mimi nipo kwenye hii industry ni siku nyingi. Nafikiri wewe ulikuwa unanifuatilia na yes, ulikuwa unanifuatilia na ulikuwa una one day ulikuwa unatamani sana kukutana na mimi na kuongea na mimi.
Tunazungumzia kuhusiana na corporate
Kwa hiyo nipo kwenye hivi vitu muda mrefu.
kabisa.
Kwa hiyo na Mwijaku amekuja, tupo, nipo naye, tunafanya vitu vingi ikiwemo mambo ya promotion, advertise na hivyo vitu vingine ambavyo vinaendelea. Yeah, na kesho kutwa pia tutakuwepo kwenye hiyo kura moja bata siku tatu ya mkuu wa mkoa. Yeah.
Malaika, watu wakikuona kama hivi unatokea kwenye issue kama hizi, mara nyingi wanakuogopa. Kuna watu wanataka kufanya biashara, wanafanya kazi na wewe. Mtu anaweza kusema Malaika vile labda bila milioni 10 siwezi kufanya naye kazi, wala milioni 50, labda unaonekana too expensive.
Kwa nini? Why?
Muonekano wako watu wanakuogopa.
Amna. Mimi nafanya kazi na mtu yoyote.
Ah, okay.
Yeah, mimi nafanya kazi na mtu yoyote. Haijalishi kwamba ni expensive au ni cheap wherever, lakini mimi nafanya kazi na mtu yoyote. Anayekuja anahitaji kufanya kazi na mimi, nafanya naye kazi bila wasiwasi.
Okay. Sawa, Malaika, moja kati ya kitu ambacho pia tumekutana nazo juzi kati kwenye mitandao wakati timu ya Simba Sports Club ikitambulisha jezi zao, by the way ilitumika kama modo wa kutambulisha zile jezi. At the end of the day, baada ya picha zile kwenda mitandaoni, watu wakaanza kuongea maneno mengi sana. Oh, Malaika hayo imekuwa kuwaje ametumika kwenye hizi picha, na wakati kwa nini wangesingetumika wachezaji au wangetafuta mtu fulani. Mmemchukua mtu huyu wa namna gani? Maana watu wengine walikuwa wanaenda mpaka mbali, au ni makalio au mara nini mara nini na nini. Kwa sababu leo Malaika nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe. Hem, tuzungumzie. Umekutana na hizo comments, walikuwa wanakuattack sana kuhusiana na jinsi ambavyo ulivyopiga zile picha kwenye zile jezi za Simba.
Yes, nimekutana na hizo comments. Comments mbaya zilikuwa ni nyingi sana.
Kwa nini unahisi hivyo?
Comment mbaya zilikuwa nyingi sana. Pia comment nzuri zilikuwa ni nyingi sana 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 kuliko comment mbaya. Ila mimi ninachotaka kuelezea hapa labda ni pengine ni wivu au roho mbaya au chuki binafsi, unaelewa eh? Unajua ukifikia wakati wa mtu anafanya kitu kizuri na watu wakaona anachokifanya, mpe maua yake. Na ndio maana hata mimi juzi kati Harmonize alinitumia nyimbo yake ya Better Go video.
Unaenda mbali, tulikuwa tunaelekea huko.
Ile video nilivyoiona nikamwambia umefanya vizuri sana, na nilimwambia yeye alinitumia na nikamwambia umefanya vizuri sana kabla hajaiweka katika Instagram.
Ulimwambia wewe?
Nikamwambia umefanya vizuri sana, lakini pia nimependa modo au kufanya makeup na hii video inaonekana kama ni saa 11 fulani, saa 12. Nikamwambia video ni nzuri, lazima nikupe maua yako. Alinitumia ile video like ni share, lakini mimi sikutaka kushare ile video, niliamua kumposti yeye na nikampa ua. Nilimpa ua la kopa na kwa kweli nilivutiwa na ile video. Kwa hiyo kusapotiana tukiwa kama Watanzania ni kitu kizuri.
Malaika
Wasubiri, Watanzania lazima tusapotiane kwa sababu tunaona ndugu zetu wa East, I mean West Africa, Ghana, Nigeria, Ivory Coast wanapenda sana kusapotiana. Mimi najisikia uchungu kama kila siku nitakuwa na posti picha yangu au video yangu naweka nyimbo ya Nigeria au ya Ghana. Sometimes natamani kuweka nyimbo ya wasanii wetu wa Tanzania, lakini sasa tatizo linakuja pale unapoweka nyimbo ya wasanii wetu, mtu ana defend, anaanza oh, huyu ni girlfriend wake au huyu ana mahusiano. No, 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 no.
Hiyo inakuwa haileti sana picha nzuri, kwa sababu tunajikuta tunarudi tena nyuma, sisi tena wadada tunaanza tena kuposti vitu vya Afrika Magharibi. Sometimes inakuwa too bored, kwa sababu mimi napenda sana kusapoti kitu cha nyumbani. Tanzania ni nchi nzuri sana, rais wetu ni mtu mzuri sana. Lazima tusapoti vitu culture yetu, lazima tusapoti vitu vya nyumbani.
Malaika, umekuwa mwanasiasa sana. Unazunguka.
Hapana, sio nimekuwa mwanasiasa, lazima niongee.
Subiri kwanza Malaika. Sikia, subiri kwanza. Malaika, nisikie kwanza. Malaika, unahisi kuna wanawake wanakuchukia kwa sababu ya muonekano wako?
Yaani unatakiwa ujue katika kitu ambacho unatakiwa ujue kwenye pages, page zangu au page zetu hizi za page za watu ambao wananiposti. Watu wengi ambao wana comment ni watu wanaonijua na ni wasichana wazuri, warembo, beautiful girl, wenye chuki, wenye chuki, wenye hila just because hawampendi fulani, kwa hiyo wanaamua ku create page za fake page. Kwa sababu mimi nikiangalia fake, yes, fake.
Inaitwa mafekelo siku hizi.
Kwa hiyo mimi nikiangalia fake page, I mean page nyingi zinazonitukana zina followers wawili au hazina followers, hazina picha, na najua kabisa hizi ni fake page. Kwa hiyo hivyo vitu havinisumbuagi sana kwa sababu niko strong, na ndio maana niko strong kama hivi unavyoniona, sijawahi kutetereka hata siku moja. Yaani katika watu wanatukanwa Tanzania hii hakuna kama mimi. Na kila siku asubuhi lazima niamke saa 1 asubuhi nifanye kazi zangu mpaka saa 6 nipumzike, saa 7, 8, 9 nafanya kazi zangu, sijawahi kutetereka wala sijawahi kuyumbishwa wala sijawahi kuumia. Nimeshazoea na naona ni vitu vya kawaida, ni part of my life. Kwa hiyo yeah.
Okay. Mimi na imani pia Tanzania nakufuatilia sana. Do you think pia hizi nchi zingine kuna mashabiki wengi kuliko Tanzania?
Mi mashabiki wangu wengi walioni follow wapo Ghana, Uganda na Nigeria. Yes. Yaani mi na mashabiki wengi sana Ghana, Uganda, Nigeria, Kenya. Ya Tanzania ni nyumbani kwangu, ni nyumbani kwetu. Wapo wengi wanaoni follow, lakini mashabiki ambao wale mashabiki wanaonipenda ambao wananikomentia vizuri na nini. Unajua nabii akubaliki kwao.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo mimi siwezi kuforce wewe au mtu mwingine hapa Tanzania nikubali. Inatosha mimi ninapoenda South Africa, nikiingia napokelewa kwa ulinzi. Nikiingia sijui Nigeria napokelewa kwa heshima. Nikiingia Uganda ndo siseme. Kwa hiyo alhamdulillah, hivyo ni vitu ambavyo so kwa uwezo wangu. Nazo tattoo nyingi sana na tattoo zote zina maana. Yeah.
Na zingine ziko ndani kabisa mwili.
No, tattoo zote zina maana, elewa, na tattoo ninazo nyingi sana. Yes, kuna tattoo ya mamangu alivyofariki. Kuna tattoo nyingi sana katika mwili wangu. Kwa hiyo na kila tattoo ina maana yake, kwa hiyo yeah.
Ikitokea leo Malaika anatakiwa kufanya surgery, sehemu gani ya mwili wako unaweza kufanya?
Hakuna.
Kila kitu unahisi umekamilika.
Yeah.
Okay. Sema Mungu fundi.
Mungu fundi.
Malaika mwenye shape yake mjini.
Niseme au?
Sema.
Malaika mwenye shepu yake mjini.
Nimeipenda, nataka nisikie. Unahisi wewe ndo na shape kubwa Tanzania?
Acha mambo yako.
Wewe ndo malaika, malaika anaongoza kuwa na shape kubwa Tanzania.
Yaani niseme hivyo. Acha mambo ya kijinga Roja, please. Bega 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 bega. Nitakupiga ngumi.
Malaika, mimi nashukuru kwa time yako. Msalimie kwanza rafiki yako Mwijaku.
Hi, Mwijaku.
Mwijaku unasalimiwa.
Hi, Mwijaku.
Tumkaribishe Mwijaku anakuja. Tusimame kwa heshima, tumpe heshima zake.
Tumpe heshima.
Tumpe heshima. DC umetufanyia surprise. Surprise.
No, mimi ni mtu wa jioni kama hivi evening, napenda kukaa sehemu kama hii ku refresh mind.
Kujua nini natakiwa nifanye, nini natakiwa kufanya. Kwa hiyo napenda kuja maeneo haya na nimefurahi na Malaika naye pia anapenda kuja hapa. Kwa hiyo hapo una relax, una enjoy. Kwa watu kama sisi hapa, vichwa vyetu vinafanya kazi sana.
Sana.
Huwezi kurudi nyumbani saa hizi, utagombana na familia.
Uwezi.
Sema mimi napenda sasa hivi Mwijaku jinsi ambavyo Malaika umekuwa ukimtengeneza, unajua unamtengeneza kuwa a bigger than.
No, unajua he is big and she is very bright. Unajua watu wengi hawajapata nafasi ya kukaa na mtu, yani mtu unakutana naye kwenye sehemu za bata. Yaani kutana na mtu sehemu sio ya bata, yani amekaa amepumzika. Jaribu kuongea naye, utajua ukubwa wake na thinking capacity yake ikoje. Mimi nimepata bahati Malaika kumtembelea nyumbani kwake akiwa normal, yani akiwa malaika. Kwa pale unavyoongea na mtu conversation yake inakupa majibu fulani, unajua huyu ni mtu aina gani. Mmoja mtu ukimtazama Malaika mbinguni unaweza kujua demu ule mcharuko, lakini hakuna mwanamke ambaye anakwenda kwa ratiba kama Malaika.
Wacha.
Yaani ana ratiba zake. Kuna muda kazi yake ana concentrate na biashara zake zinaendaje. Duka, vifaa vyake vya dukani vinaendaje. Kuna muda anasimamia brand ya Malaika sasa. Acha na duka, brand yake Malaika. Alafu kuna muda anawaza kuhusu CSR. Anaweza kumwambia Mwijaku kuna mtoto mmoja nimeona ana changamoto. Mpaka muda mwingine mimi namzuia, anambia this is too much.
Unaichukuliaje watu wanavyomwattack kwenye mitandao? Labda wanakuona kama Malaika yule
No.
Mtu wenye
Yes.
mdangaji, sijui nini.
matunda.
No, watu wengine usiwalaumu. People have stress in their life. Yaani kuna mtu ana stress ajua anakunywa nini, anakula nini. Kwa hiyo akimuona mtu kama huyu hapa, kwa nini huyu anapendeza? Yaani ni wivu, kwa nini anapendeza? Hata mwenyewe mimi mwenyewe nikisema huyu ni mwanamke hili ilikuwa unalisema kichwani kwa sababu unaweza ukahisi kama anapendelewa na Mungu, lakini kumbe wewe ungeweza kumDM dada, help me, nataka nipige hatua, angeweza kukusaidia, fanya 1 2 3 4 5.
Kimawazo nini?
Kwa sababu Malaika mimi hapa nisikuja, hakuna kipya ninachokiongeza, ila yeye ana mawazo, mimi nayaboresha. Yeye ana jambo Mwijaku, nawaza kitu fulani fulani. Kwa mfano kama sasa hivi huwezi kuamini, Malaika amekuja na wazo zuri sana. Anaambia tunakwenda kwenye mwaka, tunaanza kubadilisha mwaka, tunaingia mwaka 2025. Anasema nataka niwaze, nataka nitafute wanafunzi watoto wa madrasa tuweze kumuombea rais na serikali yetu ya awamu ya 6. Mimi nilikuwa sina hilo wazo.
Nice idea.
Yeah.
Yeye kaniambia nataka tumuombee rais na watoto, umeshapata?
Nimefanya.
Kweli?
Yeah.
Sasa ni mtu ambaye ana mawazo mapana, anawaza nje ya boksi. Sasa kwa nini usikae naye karibu mtu kama huyu? Na ndio maana mimi kuna mtu ananiambia Malaika, hebu sasa hivi iko haja sasa hivi watu tufanye kitu, watu sasa jamii iweze kumjua. Kwa sababu kuna mtu mwingine anapita. Leo umeona alikuwa katika shughuli nzito.
Ameniambia.
Mkuu wa viongozi wakubwa, ni kwa sababu gani? Tayari anaonyesha CSR, ni mtu ambaye anajitoka taifa hili. She's big than. Yaani ni mkubwa sana sasa hivi.
Yeah.
Mkubwa sana.
Watu waache maneno maneno.
Namshukuru Mungu.
Waache. Na mimi huyu angekuwa sina undugu naye, ningeoa mke wa pili.
Alhamdulillah.
Sema tu ndugu yangu.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo.
Kajipata. Mtu wa maana.
Masuala mke wa pili Mwijaku.
Yaani angekuwa sio ndugu yangu.
Ndugu yake kabisa Morogoro.
Mimi ni ndugu yangu kabisa.
Hivi mke wa Mwijaku akikuonaga mara nyingi uko close na Mwijaku gani?
Wifi yake na anamheshimu.
Wifi yangu hana shida kabisa, ananiheshimu. Yes, kabisa.
Wifi yake kabisa. Na nimwambia huyu mtoto wa Morogoro huyu.
Kabisa yani.
Kweli. Mwijaku na sega sega Malaika kwa Morogoro.
Sasa mimi wazee wangu wametoka Kigoma wameenda Morogoro pale. Huyu anakuwa anakojoa hivi namuona.
Kabisa. Kabisa.
Nyinyi mmekutana naye ndio mnaweka mnaruka. Mimi namjua vizuri huyu. Ana magaga enzi hizo za utotoni.
Bwana Rajabu anasemaje kuhusiana na Malaika?
Nimwambia aende, labda aende Morogoro kwa wazazi.
HARMONIZE.
Aende kwa wazazi wa Malaika Morogoro akagonge hodi. Hivi hivi.
Hautaki.
Akagonge hodi, alete barua tuipokee na tumwambie mahali milioni 50 atatupa ngapi. Na ndoa inafanyika Morogoro kwa wazazi. Ataridhia?
Wewe kama kaka wa Malaika unatamani mali iwe bei gani?
Kama kaka nimeongea. Milioni 50. Sababu kwa namna alivyo milioni 50 hapa weka down chini.
Harusi wapi?
Morogoro, uwanja wa Jamhuri Morogoro. Tunataka tuone watu wanapo.
Mwijaku sitaki.
Nakwambia uwanja wa Jamhuri Morogoro free kuingia, hatuwachangishi mtu mchango.
Watu waje wale wanywe.
Sisi pale tuna Shabibi, tuna Abudi, Azizi Abudi. Shabibi na Azizi Abudi, watu watalala hoteli ya Shabibi, Azizi Abudi atasimamia kurusha live kupitia redio yake na TV yake. Unataka nini? Tunavunja bei. Anatia milioni 100 pale. Watu wanakula na kusaza.
Sema nimependa sasa hivi Malaika anabadilika, sio kwa mavazi haya.
Kashajipata. Alafu akili alikuwa nayo Malaika. Anategemea na kwenda kuonana nani? Hii ni corporate kiserikali leo.
Mwenyewe nimeona ya.
Ndio ujue, hata mwenyewe ulikuwa hujui. Huyu hapa. Huyu ndio Malaika kajipata. VVIP treatment.
Jamani, huyu ni kaka yangu anaitwa Mwijaku DC. Call him Mwijaku DC.
Mtu wa maana kabisa.
Na mtu wa maana kabisa.
Twende pale ukamkalishe.
Una wote wanataka kuona maini.
Sio kwa unasemaje?
Wanataka kuona maini.
Mbona ananitafutia tena ubaya?
Wanataka kuona maini. Zoom mama maini.
Mbona ananitafutia tena ubaya? Mwijaku bwana mnafiki rafiki. Huyu kakako huyu shida sana.
Maini.
Maini.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.